Kuna mmoja ameuliza, kabla sijawapa nafasi, wacha tulijibie jawabu lake. Ameuliza kuhusu hukumu ya kutoa damu mchana wa Ramadhani. Mtu amefunga na atakiwa akatoe damu mchana wa Ramadhani. Hii shekhe, vipi hukumu yake? Kama tuliwahi kusema, na nafikiri kama fahamu yangu haijakosea, swali hili pia tulishawahi kujibu kwenye Channel 10, tuliulizwa pia masala kama haya, lakini kurudiwa tena inaonyesha ishara haijafahamika au yule mtu hajajua, na vitu tulijibu kwa ufasaha. Kutoa damu katika mchana wa Ramadhani ni jambo ambalo kisheria linajuzu kwa sababu limechukuliwa ni kiasi na mambo ya hijama. Yani wanachuoni muasiruna wote kwamba wanakubaliana kutoa damu kwa njia ya sindano kuvuta katika mwili na kuitoa nje ni masala ambayo yanafanana na nini? Na hijama. Hijama sasa wengine ni kuumika, Kiswahili chake kufanya hijama maana Kiswahili chake ni kuumika, au wengine wanasema kupiga chuku, yani ile kutoa damu chafu katika mwili. Kuna utaratibu maalum wa kisayansi wa kienyeji watu wanafanya, wanatoa damu chafu katika miili yao na ile miili inakuwa ni salama. Sasa hili jambo pia lilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam la kutoa damu. Kinyume chake hijama ni damu chafu, ama hii kutoa damu kumpa mgonjwa ni damu salama, haina khilafu zaidi ya hapo. Kwa hiyo mtu aliyofunga kwa kauli jumhur, kwamba hafunguzi saumu yake kwa sababu ametoa damu, hafunguzi saumu yake kwa sababu ametoa damu, isipokuwa mmoja katika maimamu ambaye Imamu Abi Hanifa, yeye kwake kutoa damu inafunguza kwa sababu yeye ameachukua masala ya hijama tuftir, masala ya hijama yanafunguza saum, inaha tuftir. Na ziko hadithi hasa zinazungumzia kuhusu masala kama haya. Sasa jamhur ulama wamechukua dalili yao wapi mpaka wakasema kwamba kutoa damu mchana Ramadhani haifunguzi saumu? Dalili yao hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu ambao ni mawqufan. Mtume sasa anatuambia innamal fitru mimma dakhala wa laysa mimma kharaj, rawahu Baihaqi biisnadin hasan. Hii riwaya amepokea Imam Baihaqi kwa isnadi hasan kwamba Mtume sasa anasema hakika kufunguza au kufungua kitu ni miongoni mwa vinavyoingia, walaisa mimma kharaja, na sio vinavyotoka. Somo inafunguka na kuharibika kwa kuingia kitu ndani na sio kutoka kitu ndani ya mwili. Na Kiswahili kiko ufasaha, kuna kutoka na kujitoa, na kuna kuingia na kujiingiza, zote hukumu tofauti. Tunazungumzia sisi ni kutoka kitu haifunguzi, inama kuingia kitu ndiyo inafunguza. Tukisema kutoka kitu kwa maana kwamba imetoka kwa hali ghair ikhtiyari, sio hali ya kujitakisha manake. Ama ukitoa kitu katika hali ya kujitakisha katika baadhi ya mazingira, baadhi ya maeneo unafunguza. Kwa mfano mtu akajitapisha, akachukua ima kidole au mswaki akafanya kwa kusudi ajitapishe, kama vile watu ambao wale wanakuwa wamejisahau, wakipata chakula kizuri ula sana mpaka akafika top low. Sasa mara nyingine ili kujipa takhfifu aenda akajitapisha kidogo. Sasa ile kujitapisha ndiyo inaofunguza saum. Ama ile vomiting ikija yenyewe tu hivi hivi kutokana na maradhi ukatapika, haifunguzi saum. Na jambo la pili pia inaofunguza saum kutoa kitu ni alistimna, yani kutoa manii au kutoa mbegu za uzazi kwa njia ya mkono, inaitwa istimna, ambalo jambo hili ni haramu.
Sasa na Ramadhani au sio Ramadhani ni haram, lakini tunazungumzia je, kufanya hili jambo linafunguza saumu au halifunguzi? Ndio maana yake kwamba hata ukifanya kwa njia ya halali kujitoa manii, ukifanya kwa njia halali, njia halali ni kama vipi? Kama kujitoa manii kwa mkono wa mkeo, yajuzu shar'an kutoa manii kwa mkono wa mkeo, sio mkono wako wewe, mkono wako wewe ni haramu. Sasa pia kwa mchana Ramadhani kufanya hivyo pia inafunguza nini? Inafunguza saum. Hiyo ndio maana kwamba hadithi ya Mtume aliposema innama alfitru mimma dakhal wa laysa mimma kharaj, yani kwamba kufungua saum ni kwa kuingia kitu na sio kwa kutoka. Sasa katika kutoka ndio hiyo kuna hali mbili. Kuna hali mbili kwamba hali ya kujitapisha na pia hali ya kujitoa manii kwa mkono. Hii inafunguza saumu. Sawa sawa umeitoa kwa njia ya haram ambayo ni kujitoa kwa mkono wako, au umeitoa kwa njia ya halal ambayo kujitoa ya manii kwa mkono wa mkeo. Sasa kutokana na hadithi hii, jumhur wakasema kwamba kutoa damu haiwezekani ikafunguza saumu kwa sababu inachukuliwa kwanza bil ibra, sio kwa maana kwamba ni sehemu tundu ambalo liko wazi. Inachukuliwa damu bil ibra lil is'af akharin, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kwamba hili jambo la tuftiru saim, alimfunguzi mtu aliyofunga. Na wamechukua kiasi wanachuoni katika hadithi ya Bukhari, ya Abi Daudi na wengineo kumpokea Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun wahtajama wa huwa saimun. Katika hii riwaya Mtume sallallahu amefanya hijamu sehemu mbili hizo, amefanya hijama ametoa damu kwa njia ya chuku au kwa njia ya kuumika sehemu mbili, alipokuwa yuko katika hija ambayo yuko ndani ya ihram na pia yupo ndani ya nini, yupo ndani ya saumu, alifanya namna hiyo. Kwa hiyo baadhi ya maulama wakasema ni makruhu kwa sababu, yani sio haramu kutoa damu mchana Ramadhani, wakasema makruhu kwa sababu utadhoofika mwili wako, inaweza ikakupelekea ufungue, na hili jambo halitakiwi upelekea ufungue. Lakini kama unajihisi uko madhubuti, uko vizuri, haifunguzi saumu kutoa damu. Na mara nyingine ndio emergency inatokea, ndugu yetu anahitajia damu ili aendelee ku survive na maisha, wa ta'awunu albirri wa taqwa. Saa nyingine kufanya hivyo ni aula zaidi na afdal. Kwa hiyo swala la kutoa damu mchana Ramadhani halifunguzi kwa hadithi nyingi, lakini wakati wa utoshelezi itutoshe tu kwamba wanachuoni hao tuliwataja, jumhuri ulama, kuanzia Imam Abi Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal na wachuoni wote muasiruna wakati wetu, ambao wengi wao wameenda rai hiyo kwamba kutoa damu haifunguzi, bali Imam Abi Hanifa kwa uchache na afwan, so Imam Abi Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, wao kwa wao haifunguzi saumu kutoa damu. Peke yake Imam Ahmad bin Hanbal yeye katika mtazamo wake na rai yake kwamba inaha tuftiru, na pia katika yeye baadhi ya ahada qaulain. So Imam Ahmad alikuwa mawsua fi alhadith, kwa kila jambo alikisemea hadithi. Kuna alipokuwa amekaa sasa na Imam Shafi'i ambaye ni mwalimu wake, akawa anaanza kufahamu sasa zile hadithi nini makusudio. Kuna masala mengi hukuti katika madhhab Hanbali isipokuwa yana kauli mbili. Kila masala utakuta na kauli mbili, kauli ambayo yafao na kauli ambayo isiyofaa. Sasa kwa hiyo katika moja ya kauli zake pia anasema ni makuruhu tu na wala sio haramu kutoa damu, kwa hiyo haifunguzi. Allahu taala a'lam.